Habari na karibu katika chaneli yetu. Leo tunakwenda kuangalia makosa yanayofanywa na wagonjwa wa kisukari wakati wa kula. Ugonjwa wa kisukari, yani diabetes mellitus, ni changamoto kubwa ya kiafya inayohusiana moja kwa moja na mfumo wa lishe. Kila kitu kinacholiwa au kunywewa kina mchango mkubwa katika kupandisha au kushusha kwa kiwango cha sukari kwenye damu. Lishe sahihi husaidia kudhibiti ugonjwa na kupunguza hatari ya madhara kama vile shinikizo la juu la damu, ugonjwa wa moyo, kushindwa kwa figo na upofu. Hata hivyo, wagonjwa wengi hufanya makosa madogo madogo wakati wa kula yanayoweza kuathiri udhibiti wa sukari bila kujua. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba. Jiunge nami kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yake. Hebu tuanze kuangalia takwimu muhimu kuhusu kisukari duniani. Takwimu za International Diabetes Federation, yani IDF, hii tafiti zilifanyika mwaka 2021, zinaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 537 wanaishi na ugonjwa wa kisukari, na idadi hii inakadiriwa kufikia watu milioni 643 ifikapo mwaka 2030. Yaani saizi 2025, bado miaka 5 tu tupate ongezeko kubwa la watu kiasi hicho. Tuangalie katika bara la Afrika, zaidi ya watu milioni 24 ya watu wanaishi na kisukari, na idadi hii inatarajiwa kuongezeka mara mbili ifikapo mwaka 2045, yaani miaka 15 kuanzia saizi, miaka 20 kuanzia saizi, mwaka 2045, kutokana na ulaji wa vyakula visivyo bora na mtindo wa maisha usio na mazoezi au usiofaa. Tuangalie katika nchi yetu, inakadiriwa zaidi ya watu milioni 1.5 ya Watanzania wanaishi na kisukari, lakini wengi wao takriban asilimia 60 mpaka 70 hawajui kama wana ugonjwa huu mpaka wanapopata madhara makubwa. Hii ni hatari kwa sababu watu wengi huwa hatuna tabia ya kupima afya mara kwa mara, jambo ambalo linapelekea kugundulika sukari tayari tukiwa umeshaanza kuleta madhara. Tafiti zinaonyesha kuwa karibia asilimia 80 ya wagonjwa hupata changamoto kubwa ya kudhibiti sukari kutokana na makosa yanayohusiana na ulaji, ambayo tunakwenda kuyadiscuss leo, tutajadili leo, tutakwenda kuyafanyia utatuzi makosa ambayo wengi wayafanya wakati wa kula. Kosa la kwanza, kula vyakula vya wanga vilivyosindika kupita kiasi. Hapa tunazungumzia wali mweupe, mkate nyeupe ile ya dukani, sawa, slice. Tunazungumzia tambi na chipsi, umeona. Tunazungumzia kwenye nafaka, mahindi yaliyokobolewa, umeona. Vyakula hivi, kwa nini vyakula hivi ni makosa? Kwa sababu vyakula hivi hubadilika haraka na kuwa sukari kwenye damu na kusababisha sukari kupanda ghafla kisha kushuka kwa haraka. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kula wali mweupe, tambi, chipsi, vyakula ambavyo vimesindikwa vya dukani vya wanga, vyakula hivi vina sukari ambayo inapanda haraka, lakini pia inachakatwa haraka kwa sababu vinageuzwa kwa haraka kwa sukari katika mwili wa binadamu. Suluhisho: tumia vyakula vya wanga visivyochakatwa kama ugali wa dona, wali wa kahawia, miogo, viazi vitamu na mtama. Hivi vitakusaidia sukari yake inachakatwa taratibu na inapanda taratibu. Jambo la pili, kupuuza ulaji wa mboga. Sawa, ni kweli mboga zina nyuzi fiber zinazosaidia kuchelewesha ufyonzaji wa sukari. Wengi hula wanga na nyama pekee bila kuongeza mboga. Kwani uongo? Wewe lini umekula mboga pekee yake? Sawa. Kwa hiyo hili ni kosa ambalo wengi wanalifanya. Umeona, kuna baadhi wanakuambia kabisa, mimi siwezi kula mboga, kabla mboga tupe mbuzi, afu mimi ni mle mbuzi. Sasa sijajua wewe una tabia hiyo, ila tujitahidi basi tule mboga. Tuseme kama mboga ni chakula cha mbuzi afu mimi namla mbuzi, hamna. Wote tunapaswa kula mboga. Hakikisha angalau nusu ya sahani yako ni mboga za majani, Yaani mchicha, spinach, cabbage, broccoli, sukuma wiki, matembele. Mboga zipo zinapatikana katika mazingira yako. Siwaze sana mboga ambazo zinapatikana nje ya mazingira yako: matembele, sukuma wiki, pitiku, mboga ya maboga, mwana mchicha, Chinese, figiri ni mboga ambazo tunashauriwa tuwe tunakula mara kwa mara. Hii inasaidia sana sana kudhibiti kiwango cha sukari. Kosa jingine, kula milo mikubwa mara chache. Ndiyo, kula milo mikubwa mara chache, unakula kama unaenda unauzwa. Mlo mkubwa husababisha sukari kupanda sana baada ya kula na kushuka kabla ya mlo unaofuata. Umekula hapa chakula very heavyweight, ni chakula kingi sana. Kwa hiyo huu mlo utasababisha chakula kipande kwa haraka, sukari ipande kwa haraka afu ishuke kabla hata mlo kufuata. Suluhisho: kula milo midogo midogo mara 5 mpaka 6 kwa siku badala ya milo mikubwa mitatu. Unakula asubuhi mlo likubwa. Kwa hiyo suluhisho, kula taratibu, milo midogo midogo inasaidia kubalance sukari. Kosa jingine ni kula bila kudhibiti kiasi cha, yaani tunaita protein portion control. Sawa? Kula bila kudhibiti kiasi. Tuna kiasi ambacho mgonjwa wa kisukari anapaswa kukitumia ni kiasi gani? Tunasema kwamba kama ni wanga, unakula wanga wenye usawa wa ngumi yako, yaani ugali wenye usawa wa ngumi yako na mboga nyingi. Umeona? Kwa hiyo kiasi kikubwa cha chakula hata kama ni kizuri kiafya huongeza sukari na uzito. Kwa hiyo unapokosa portion control, umeona? Kwa hiyo kuna ile kiwango cha mgonjwa wa kisukari ambacho anapaswa kukizingatia. Kwa mfano nimesema ni chakula chenye usawa wa ngumi, lakini pia kwenye matunda huwa tunasema mgonjwa wa kisukari anapaswa ale 1/8 ya tunda. Kama ni nanasi, kata vipande 8 vilivyo sawa, basi wewe kula kile kimoja, yale matunda ambayo yanaruhusiwa kula. Umeona? Kwa hiyo kukosa hii portion control, wengi sana kujikuta hata kama wanatumia dawa basi sukari yao inazidi kuwa juu. Jambo jingine ni kutokunywa maji ya kutosha. Badala yake watu hao hutumia soda, juisi za viwandani au vinywaji vyenye sukari. Hivi huongeza sukari kwa haraka na kuathiri afya ya figo. Wewe una ugonjwa wa kisukari lakini bado unatumia soda za viwandani, bado unatumia vinywaji vyenye sukari nyingi. Huhitaji kuambiwa kwamba na daktari kwamba hutopona. Wewe mwenyewe tujiambie, bwana, mimi sitapona. Kwa hiyo jitahidi unywe maji ya kutosha angalau lita 2 kwa siku, yaani kiwango cha chini mpaka na kuendelea. Epuka vinywaji vyenye sukari nyingi. Jambo kosa nyingine ni skip meal, yaani kuruka mlo. Yes, wengi wetu wako tunasema kwamba usile breakfast, kula tu mlo mchana na jioni. Sasa changamoto ni kwamba wengi huruka milo wakiamini ni njia ya kupunguza uzito au sukari, lakini hili ni tatizo ambalo linaweza likachangia kushuka kwa sukari, yani hypoglycemia, hasa kwa wanaotumia dawa na au insulin. Sasa nini cha kufanya? Usiruke mlo, kula kwa kiasi na kwa ratiba maalum. Kula kwa kiasi na kwa ratiba maalum, usiruke mlo. Ni bora ukala taratibu, mle mdogo midogo, lakini hakikisha hauruki mlo, kwa sababu utakapokuja kula sukari itapanda kwa haraka sana na inaweza ikashuka kwa haraka sana ikasababisha hypoglycemic. Kuna wagonjwa wengi wa aina hii ambao waga wanapata hii changamoto. Kuta alikuwa anaendelea vizuri, lakini baadaye akaacha chakula, anakuja anakula, anapandisha sukari, alafu inapokuja kushuka inashuka mpaka kile kiwango ambacho kimezoeleka. Lakini pia kosa jingine ni kusahau ulaji wa protini bora. Sawa? Tumesema kwamba kuna portion control, lakini sasa kwenye portion control watu wengi waga wanasahau ulaji wa protini bora. Lishe isiyo na protini huchangia kushuka kwa nguvu na kuongeza kwa njaa. Protini husaidia kushibisha na kudhibiti sukari. Kwa hiyo kuna protini muhimu ambayo inahitajika. Ongeza protini bora kama mayai, samaki, kuku wasio na mafuta na maharage. Maharage yanapatikana karibia kila sehemu, waga tunaita Mboga ya taifa maharage kwa kiasi kikubwa, kuna mbaazi, mbona zina protini nyingi sana, mboga za majani. Mwana mgonjwa wa kisukari jitahidi ule mboga kwa ugali, sio ugali kwa mboga. Mbona nasema mboga kwa ugali, maanake mboga ugali na mboga, maanake ugali unakuwa mwingi, mboga chache. Nasema mboga kwa ugali, mboga inakuwa nyingi afu ugali kidogo. Lakini pia kosa jingine wanalofanya hawa watu waga wanakula matunda bila kudhibiti kiasi. Tumesema kwamba kuna kitu kinachoitwa portion control. Matunda ni mazuri, lakini baadhi yana sukari nyingi. Umeona, kwa mfano ndizi zilizoiva, embe au zabibu. Sasa matunda yenye sukari nyingi kama ndizi zilizoiva ni bora ukaacha kabisa, umeona, au kama unatumia tumia kwa kiwango kidogo sana, kwa sababu yakiliwa kwa wingi huchangia kupanda sukari kwa urahisi. Suluhisho: tumia matunda yenye sukari kidogo, kwa mfano mapera, parachichi, ndimu kwa kipimo cha wastani. Kosa jingine ni kula sana usiku. Kula mlo mzito muda mfupi kabla ya kulala husababisha sukari kubaki juu usiku kucha na kuongeza hatari ya unene. Kwa hiyo watu wengi sana wanapenda kula sana usiku. Kwa hiyo kula sana usiku si vizuri. Suluhisho: kula chakula cha jioni angalau saa 2 au masaa 3 kabla ya kulala. Unaweza kula saa 1 alafu ukaenda kulala saa 3. Kwa hiyo hii inasaidia kile chakula kitumike tumike kidogo, alafu unapoenda kulala basi unakuwa umepumzika. Kosa jingine, kutozingatia muda wa dawa na chakula. Umeona, baadhi ya wagonjwa hula chakula bila kujali muda wa dawa au insulin, jambo linalosababisha sukari kupanda au kushuka kupita kiasi. Suluhisho: fuata muda uliopangiwa na daktari kuhusu dawa na ratiba ya chakula. Hakikisha unazingatia muda wa kula dawa jinsi inavyotakiwa. Hitimisho: kudhibiti sukari kunategemea zaidi mtindo wa maisha na ratiba kila siku. Lishe sahihi hufanya kazi sambamba na dawa na mazoezi. Kila mgonjwa anapaswa kuelewa aina ya chakula kinachofaa, kiasi kinachofaa, muda wa kula na namna ya kusawazisha mlo. Kwa kuepuka makosa haya ya kawaida, wagonjwa wanaweza kuishi maisha marefu na yenye afya na kupunguza madhara makubwa ya kisukari. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba, asante kwa kunisikiliza na nikutakie siku njema.